Kwa kifupi tu ni kwamba tumeweza kufika mikoa 25 physically, kwa maana kwamba tumeitembelea hii mikoa 25. Kwa hivyo ni kama tumemaliza Tanzania, na hili ni ongezeko kubwa kwa sababu tukiangalia mwaka jana tuliweza kutembelea mikoa 7 pekee, lakini mwaka huu tumetembelea mikoa 25. Tumeweza kukusanya filamu au tumepokea filamu 840. Hili nalo ni ongezeko jingine la asilimia 23. Mwaka jana tuliweza kupokea filamu katika hatua ya mwanzo kabisa 638. Sasa leo hii tunaongelea filamu 840, hilo ni ongezeko la asilimia takriban 23. Lakini katika awamu ya awali baada ya kuzipitia hizi filamu 840, mchujo wa kwanza tumeweza kuibuka na filamu 189. Hili nalo ni ongezeko kwa sababu mwaka jana katika filamu 638 mchujo wa awali tulitoka na filamu 120, lakini safari hii tumetoka na filamu 189. Hilo ni ongezeko la takriban asilimia 4. Nitaelezea vizuri hapo baadaye. Katika filamu hizo 189, filamu 151 zitaonyeshwa na kituo ambacho kimepewa dhamana ya kuonyesha filamu hizi, na hapa naongelea Azam TV, chaneli ya sinema zetu ambayo ni 103. Filamu ambazo zitaonyeshwa ni zile zenye kipengele cha kura za mtazamaji, idadi ya filamu ambazo zimeingia katika kinyang'anyiro cha tuzo. Filamu ambazo zimeingia safari kama ambavyo nimesema ni 840 ukilinganisha na mwaka jana ambayo ilikuwa ni 638. Lakini pia maeneo ambayo tumefikia safari hii tumeweza kuzunguka nchi nzima katika mikoa 26 ya Tanzania bara, kufika mikoa 25. Hapo ni kwamba tumezunguka nchi nzima. Kwa hilo ni eneo jingine ambalo tunaweza kujivunia kwamba kuna improvement ambazo tumezibaini mwaka huu. Lakini pia filamu ambazo zimepita katika mchujo wa mwanzo, kama nilivyosema mwaka jana zilipita 120, mwaka huu zimepita filamu 189, sawa na asilimia 23. Katika filamu 840 tulizokusanya, filamu 189 zimepita, hizo ni asilimia 23. Mwaka jana katika filamu 638 zikapita filamu 120, ilikuwa ni asilimia 19. Kwa kutoka asilimia 19 mpaka 23 ni ongezeko la asilimia 4. Kwa hiyo hapo ni eneo ambalo pia tunaweza kujivunia kwamba kuna improvement ambazo tumeziona mwaka huu. Lakini eneo la pili ni eneo la ubora wa filamu. Haikuwa kazi rahisi sana kuchuja hizi filamu na kufikia hizi ambazo tumezipata. Kumekuwa na ubora katika maeneo mawili, eneo la fani pamoja na eneo la maudhui. Eneo la fani, kazi nyingi ambazo tumezipokea, tumebaini kwamba kuna kazi nzuri ambayo imefanywa na filmmakers wetu katika swala zima la muonekano wa picha, usikivu wa sauti, lakini pia hata uwezo wa waongozaji.